Nilimuuliza Nagwa, nikamwambia unaweza kutaja jina la Baga? Akaniambia why not, nishindwe kutaja jina lake unaweza kulitaja?
Sawa, nataja na huwa sometimes naangalia. Of course ni kijana ambaye anafanya, lakini sasa yeye anafanya ana over, abadilike. Kwa sababu hata mwenyewe nisha kumwambia kuna siku moja tushakutana na shughuli, nikamwambia wewe nani, wewe kijana, wewe nani, nani?
Nagwa.
Nikamwambia wewe sikia. Uni wako alikuwa yeye na mtoto mmoja hivi mweupe anachezaga chezaga naye. Nikamwambia wewe mwambie sio ndo mtaga baba si nani. Mwambie abadilike, uni haupo hivyo. Uni kuweka malasta.
Sio Baga tu, yoyote unayemuona anaweza kucheza usela. Yaani huyo hapo muulize bwana, rais wa masela nani?
Rais ni Mama Samia tu. Wewe naye anajiita rais pia mama.
Mimi ndo rais wa masela. Sasa uliza rais nani? Kwani unashindwa kuuliza rais nani? Ujiulizi rais wa masela nani?
Nagwa alikuwa anakatika anacheza baa huko, sisi tumekuja kumjua.
Nagwa na wewe na ule utukutu wake kakangu.
Mtukutu wapi mtoto kiuno laini yule.
Anakatika kabisa.
Jamani, yule dogo alikuwa anacheza Mbagala huko, kuna anacheza show. Labda hiyo rais ya kucheza show. Alikuwa anacheza show ndo kazi. Wewe ukiingia hata uonagi sometimes anaweza akapita hapo akaanza kukatika. Sasa kwa hiyo leo hii umekuwa tena wewe rais wa waigizaji tena. Du. Yaani kwenye ushakuwa kutoka kwenye kucheza show umekuja rais wa waigizaji. Ah, mimi sitaki bwana.
Bana, mambo vipi washikaji zangu? Siku ya leo imekuwa ni good day kwa sababu niko na my brother, niko na Baga, moja kati ya talented kubwa kabisa, madini ambayo inapatikana kwenye mitaa tu huku. Unajua mitaa ina madini mengi, lakini hili ni dini ambalo linapendwa na watu wengi. Inakuwaje
Kama kawa.
sana?
Da, nashukuru Mwenyezi Mungu mtoto.
Rais wa mtaani.
Ah, mimi sio rais bwana.
Sio rais,
Ah, kijana tu mtaani.
kijana wa mtaani mwenyewe. Madii anakwambia Madii pamoja na hiyo Mitego wanagombania sana urais, lakini mimi naonaga wewe unaga busy kabisa na kugombania urais, labda so big deal kwa upande wako yani.
Unajua kazi zinaongea, unajua afu rais Mama Samia bwana. Unajua vitu vingine tuache kazi tuziongee, alafu mitaa itajua inazungumza vipi. Kwa sababu mimi bado mitaa inanidai. Unaelewa, na mimi mitaa inaidai. Kwa hiyo unaposema wewe rais, kuna sehemu zingine huwezi mitaa mingine uijui, au sio bwana? Hujui itikeli zao wanaishi nao vipi, natural yao wanaishi vipi. Kwa hiyo unakuwa sio rahisi kuuliza mtaa labda Manzese Midizini wana tabia gani, hujui. Tandika labda Migombani huko sijui hujui Tandika si Mwembe Yanga na unajua. Kwa hiyo hivi vitu waache wenyewe mitaa iongee izungumze, afu ndio ikupe urais basi.
Oh yeah.
Inatosha hata kuwa mimi mjumbe wa nyumba kumi.
Oh yeah. Mimi natamani nifahamu kwa upande wako vitu vyako ambavyo mara nyingi sana unatuonyesha ni reality ya maisha ya Uswahilini street kabisa, yani watu ambao wamevurugwa na nini, una act hivyo hivi. Unafanyaga research kwenye mitaa mbalimbali ama tayari imeshakuja ni kitu ambacho wewe unakitambua na unafahamu jamii inahitaji kitu gani?
Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na baraka zake alizonipa, kwa sababu mimi nimekulia katika karia hiyo. Unajua mimi sijawahi kukaaga ushuani katika mazingira yangu. Unajua mimi ndo yule ambaye jelo langu buku lako afu tunaishi wote. Namaanisha wewe kipato chako kikubwa, mimi na kidogo, alafu tutapambana wote, unajua. Kwa hiyo mimi mitaa nilokulia, mimi nimekulia Kinondoni, unajua tu Mwananyamala, Tutandale, unajua hiyo around hiyo, sawa. Kwa hiyo vijana wengi ambao wanaokuwa nao wote tupo katika karia moja. Hamna ambaye mtu anafungua geti anaingia ndani, bali tupo tumezaliwa katika maisha, unafungua mlango ndo unaingia ndani, na ukifungua mlango chumba hicho hicho madumu hapo hapo, kibatari sijui jiko lipo hapo, tumeishi katika mazingira hayo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kusema kufuru kusema da maisha amenikuza na nikayapenda na nimeyapenda, kwa sababu sio kama nataka tu niishi maisha hayo, kwa sababu sina kipato na siwezi kujishow off kwa sababu ni uongo, na mimi watu wanajua ninavyoishi maisha yangu. Siwezi kujishow off kwenye vyombo vya habari kwamba mimi namiliki nini, mimi namiliki nini. Unajua mimi ni mtoto wa mama ntilie, walikula wewe makoko tuachie. Kwa hiyo mimi naishi na jelo, wewe una buku, afu tunaishi wote. So unajua yeah, of course.
Okay. Yeah. Niambie, Billnass kuna baadhi ya line kwenye ngoma yake alishia kusema ashawahi kushare kitanda kimoja na masista ni kwa sababu ya ile bad life.
Yeah.
Ushakutana na ile bad life, labda tufahamu kwa upande wako kuna maisha gani ushakuyapitia magumu, unasema yo, hii ni memory history ambayo nitatembea nayo?
Mimi bwana, maisha unajua kila mtu ana sag, wanasema
Thug life.
sag life, sio? Kwa hiyo kila mtu ana sacrifice alivyotoka yeye huko nyuma anajua. Unajua unaweza kwa mfano mimi nakuja kuzungumzia wewe Paki kwamba mimi na shida. Sijui labda mavazi tu amekubeba, lakini una shida kuliko mimi hapa. Unajua kwa kikubwa tu kuheshimiana na kuishi, ujui mwenzio anaishi anafikiria nini. Mfano mimi na atho zangu nyuma na sag zangu nyuma huko nimesha baranganya baranganya sana, nishabaluza sana. Kwa hiyo kusema kwamba mimi sijui nimeishi hayo maisha ambayo kama alivyozungumzia nani Benasi mstari, lazima hivyo vitu unakutana navyo, ila kuvizungumzia vingine vyote utashindwa kuvizungumza kwa sababu vitu vingine ukizungumza mwingine anaona kama una mchallenge, sio? Lakini mimi nisharara nje, yani amini kwetu, mimi mama yangu ana upendo sana na watu. Kwetu chumba sebule, chumba kingine, sio? Vimejaa. Kwa hiyo mimi na mama watoto wa nyumba ile na nyumba ile na nyumba ile. Tunatakiwa mlale, tunalala, tunawekewa mkeka nje, tuna nje mzee, tunalala. Mvua sometimes ikinyesha tunachukunja mkeka ule. Mvua unajua inanyesha bati silipo hivi. Mvua zinanyesha hapo.
Yeah.
Ule mkeka mnaweka kwa hapa ili yani maji yanapiga barabara kwa chini. Yani simsiloane mpaka asubuhi.
Silo mpaka
Kwa hiyo tushaishi maisha hayo, yani maisha mengine siwezi kuzungumza, tushaishi maisha mpaka ya mabaya zaidi, labda tu nizungumze. Mimi nilikuwa na rafiki yangu, babake alikuwa mlevi sana. Akipata hela babake arudi nyumbani. Afu huyo ni mshikaji wangu sana. Mimi mdogo chali.
Oh yeah.
Akipata hela ule mzee arudi nyumbani. Sasa mshikaji wangu nikiwa naye maskani, naona mshikaji katika stori zetu tukipigana story, naona mshikaji kama anipi ushirikiano, anakuwa unaweza kuongea katika Mwisho wa siku akavumilia swala, akaja kuniambia, nikamwambia subiri. Mimi babu nishie kumkaba huyo mzee. Siku nikakuta muda mshahara bana leo nini siku fulani. Yule mzee nilimkaba, huwezi amini baki.
Okay.
Usiku nilimkaba mtu, nilimsukuma yule mzee bonge ajitu kama mimi mdogo mdogo, nikamziba usoni. Mimi kantoa yule mzee kanileta kama cheni hapa, kanileta hapa. Mimi nikamkamata kwenye ukuta nikamgongeza kwenye ukuta.
Oh yeah.
Mzee akazima, tukamlalia juu. Tukamsearch nikachukua hela.
Mapema.
Kimundo na kumbe nilichukua kama 52,000 sina ngapi sijui. Mzee alikuwa anapokea kama 300,000. Maana hela yote kashai.
Ashapiga kinywaji.
Nikachukua hela nikampa dogo shilingi, katika ile nakumbuka nilimpa kama shilingi 30,000. Nyingine nikaitia ndichi mimi, yule mzee akatia biti mtaani. Shajua alonibia nani, shajua na utafuta watoto, kumbe uongo. Ndio mimi mara ya kwanza kupajua Mbagala, nikahamia Mbagala kwa shemeji yangu. Nikakaa zaidi ya mwezi. Yule dogo mwisho wa siku ananiambia bwana Baga rudi bwana, mbona hamna fresh tu, mzee hajajua wala nini. Kwa hiyo tumeishi katika maisha ya utundu na ujinga. Unajua sasa hizi tushakuwa mabuda hivi. Unashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua vituo utuoni. Tumekaa kwa sababu ya ujinga wetu kuto kusikiliza wazee wetu. Ndio maana hata hatujasoma, tulikuwa naona shuleni baridi, kuna umande, tumekimbia na vitu kama hivyo, hatujasikiliza hekima za wazazi wetu, unajua. Ndio maana kama mpaka hivyo tunaanza kuaso. Yeah.
Ushakujutia kwa nini ulishakaba, labda kwa sababu ya upendo wako ulifanya vile, lakini baadaye ushakukaa na kuwaza ukasema kwa nini nilikaba?
Mimi ndio maana nakwambia mimi nimeishi maisha ya mimi nina huruma sana. Wanaoishi na mimi wanajua. Mimi nimekaa geto kwangu hapa na washikaji kibao, yani mimi nipo tayari nilale chini, washikaji walale juu ya kitanda. Na pia katika geto kwangu napokaa nipo tayari, mshikaji ana demu wake, ana lodge, anakuja anamweka kwenye kitanda anakaa juu, mimi nalala chini. Au akimaliza mambo yake kama saa 9 nampigia vipi baridi, narudi nalala. Kwa hiyo huruma, sijui tuseme ujinga, siwezi kuzungumzia kitu kingine cha kwa sababu nikuzungumzia hisia. Mimi na hiyo ilikuwa ni upendo. Na upendo mimi mpaka kuna girlfriend wangu siwezi kumtaja kwa sababu utakuwa yupo ni kari ya sanaa. Alikuwa anatumia simu nini zikipindi zinaitwa Samsung nini? Note 3 kama unakumbuka.
Long time.
Mimi natumia na simu hiyo, kipindi simu zimeingia, anatumia zile za Mchina. Kumbuka piga picha zile kwacha. Kwacha. Yeye kila siku analalamika ile simu ina beti sio inajaa memory. Mimi babu nilishia kufanya unyama, yani nimewatuma wanangu kufanya unyama. Nikachukua ile simu kimbia, nikamwambia ukichukua hii simu babu, ukilainiwa ukamatwa na si unafungwa si unajua.
Unafungwa nini?
Mimi nikachukua simu yangu nikampa demu wangu. Mimi ile nikaishi nayo. Pindi demu wangu namkabidhi ile simu mpaka alikuwa analia. Kimilio simu hizo ukitaja si unazungumzia nini? Kwa hiyo mimi nimefanya ujinga mwingi sana. Kwa hiyo yani Ndio maana nasema hamna mtu asiokuwa na historia. Mtu kama hana historia labda mfu. Wewe mwenyewe una historia.
Nyingi sana.
Labda haya madude ndo hayana historia, ila historia yake ya madude yamemfuata Baga, kuna watu kibao wameongea humu.
Yamemfuata Baga.
Kwa kila kitu kina story na hakuna story iliyokuwa imenyoka, nyingine bad story kabisa, unajua.
Okay, yeah man. Kina historia yake. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo yani mzee wa kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza wazima, tunaona hivyo na vitu kama hivyo.
Oh, yeah. Okay. Sawa. Uzungumzia swala la marafiki wengi sana ushakuwa nao kwenye maisha yako. Nikarudi nyuma miaka kadhaa nyuma 2007 na 8, ulikuwa na mwanao na mlikuwa mnafanya kazi pamoja Kitale. Nao mawasiliano alo alo ni vipi kuhusiana na kazi ama maisha mengine ya kawaida, bado mna story?
Mimi nafikiri ni ugumu wa mambo na majukumu. Kwa sababu mshikaji sasa hivi ana majukumu, afu pia area tunakaa mbali, yeye anakaa nafikiri Kigamboni, mimi nakaa round Magomeni bana. Unajua, kwa hiyo kuna umbali, afu pia yeye ana ubizi wa vitu vingine vingi na mimi na ubizi wa vitu vingine vingi. Kwa hiyo tukikutana yeye sometime bro kashuka hivyo bana vipi na mimi bro vipi hivyo tunamisiana. Lakini hakunaga alo alo, unajua siwezi kumlaumu au siwezi kumlaumu mtu mwingine kwa sababu nilikuwa na marafiki zaidi yao wengi zaidi mpaka ndugu wengine hatupigiani sehemu kwa sababu ubizi wa maisha.
Yeah.
Kwa hiyo mshikaji yupo na tusijui sasa hivi yupo katika hali gani, lakini na imani ni mzima. Kama angekuwa na tatizo ningelipata, kwa sababu yani kama ndugu yangu alikuwa, kwa sababu mimi sometimes tunatoka kwa Chuzi tunaenda enzi za Jumba la Dhahabu rangi ya chungwa hiyo.
Long time.
Yeah, big time. Yani mimi natoka pale kwa Chuzi ndo tunaso tunatembea kwa miguu mpaka home kwetu. Mama kapika tunakula, kama hamna tunaenda kwao kwa bi mkubwa wake alikuwa anakaa Mwananyamala chini. Tunakula. Kwa hiyo alikuwa kama ndugu, unajua maisha yalikuwa poa hivyo. Kwa hiyo wingi wa maisha na majukumu, mtu mambo yanaenda anajitenga tu wenyewe, unajua zile.
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo mzee wa kazi.
Idea ya kazi inomfanya ana run town hapa, wengi wanasema chimbuko lilianzia kwako, wewe ndo ulimpa ile njia ya kuigiza vile ule uteja fulani, baadaye kuigiza usela ununda. Ni kwa nini ilikuwa ni rahisi ukasema acha ubaki nayo ufanye?
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Hizi sanaa tunazozifanya hizi ni maisha ambayo yapo yametuzunguluka. Sio? Nikisema maisha yametuzunguluka ni maisha ya kila siku yanayoishi. Mfano tukizungumzia unasema labda mimi mteja ndo staili yangu. No, sio staili yako. Ni maisha ya watu wanayopitia changamoto ngumu ambayo sisi tunayafanya kufundisha kama hichi kibaya hichi kizuri. Kwa hiyo mimi zamani kabisa nilikuwa naangalia namwangalia kina Swebe au Kimbindio, unajua nilikuwa nawapenda sana. Na wao kina Swebe walikuwa wanacheza kama wauni wauni hivi, machizi boti, mara machizi, unajua zile kina mablo ndio kwa nawapenda kina Seki. Kwa hiyo mimi baadaye mimi kwa cheza cheza mpira, baadaye nikaenda kwa Chuzi, ikaenda enda. Mimi nimekwambia mimi nimekulia na mateja, yani mimi nimekaa na machizi boti wale, unajua. Kwa hiyo mimi naona mteja kabisa anajua mpaka chini, anajikuna basi zile nawaangalia. Mimi bi mkubwa sasa waondoke hapa wakakae kule waondoke, unajua. Kwa sababu alikuwa anakaa sana kwa bi mkubwa wangu, sababu bi mkubwa akipika na wapa, unajua.
Yeah.
Kaeni kule basi, kaeni kule. Ila mimi napenda ndo mpaka mama anasema utakufuta unga wewe, kwa sababu nakaa nao. Ile staili nikaichukua nikaipeleka Kimilio, sifahamiane naye. Chuzi akanipa series ya kitambo sana. Nazungumzia si miaka 18, si 19 huko.
Way back.
Mdogo nilikuwa of course. Kwa hiyo ndio nikaenda pale nikacheza mchezo mmoja tu rangi ya chungwa. Ndio nikawa mteja ile, yani watu ile unajua mteja tiki likiti. Kipindi hiyo sio TBC, TVT.
TVT.
Umeelewa vizuri? Mpaka wale wakurugenzi wa TVT wakasema, wakamuita Chuzi, wewe kwa nini? Sababu ile serikali hawataki, kwa nini unahamasisha unachezesha wateja kweli? Ambaye mtoto sio mteja, mlete. Siku nimeenda pale, Chuzi ambia twende.
Yeah.
Na mimi kuna kuvaa of course nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kula sipendi ila kuvaa na baluza.
Safi.
So unajua nimevaa nimeenda pale, wakanikumbatia pale kuna unajua unajua. Kwa hiyo baada ya hapo ikaja mchezo wa Jumba la Dhahabu. Nikawa nafanya vile ndio nikaja rangi ya chungwa mwishoni akaja mshikaji wangu Kitale. Kuja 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 kuja. Baadaye bana Baga hizi nini, yeye alikuwa anacheza anachekesha. Unajua Kitale alikuwa anachekesha kuchekesha kwake kama kina Max vile, alikuwa mbaya sana.
Alikuwa comedy.
Yeah, alikuwa mbaya sana Kitale. Kuna kuchekesha chekesha zile miausha miausha. Kwa hiyo mwisho siku sasa bana mimi nataka nipite humu. Poa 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 poa. Kwa hiyo akapita nao. Mimi zamani waliniita watu sijajiita mimi, walikuwa wananitaga Baga rais wa mateja.
Yeah man.
Sijajiita. Sawa, Mwananyamala ile yote ile tandao, rais wa mateja huyo Kwa sababu sisi ndo anatuwakilisha kwenye TV huyo Sometimes mpaka mateja mtaani wanaambia babu, Sikia mwanangu, zungumzia kitu fulani fulani fulani, mpaka maneno yakawa wananipa, unajua. Kwa hiyo ikaendaenda, mshikaji akaja, sisemi kama kanigeza naye, kwa sababu naye Kitale kaishi katika karia hiyo hiyo. Kwa hiyo naye kaja akalimisha kwa mpango wake.
Yeah, man.
Sasa nikaona mshikaji wote tupo tu, hatuwezi kufanya kitu kimoja. Mimi msanii nabadilika.
Yeah, man.
Kwa hiyo nikabadilika, nikaja kwenye uchizi boti huko. Nikaja nikafumua huku likawa tondoke.
Kaenda Wonders.
Kwa hiyo huko tena watoto wengine wanakuja hivyo ndo maisha yanaenda.
Vijana wanakuja.
Kwa hiyo maisha ndo yanaenda, unajua.
Lakini wanapatia patia.
Siwezi kusema wanapatia wanakosea, kwa sababu mimi naweza nikasema wanapatia, wanajua mashabiki zao. Wanajua vizuri, wanajua mashabiki zao. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye staili yake akasema mimi ndo staili yangu hii. Staili yako labda ukisema wewe Ruga unaongea kama Mzee Senga. Yeye ni muasisi tu, lakini ile pele kitu kipo Wanyakyusa wanaongea vile lugha.
Yeah, vile, yeah, man.
Ukisema unaongea Kisambaa ipo hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maisha hamna msindo staili yangu, ndio maana ukiamua kupita ukifanya ila unatakiwa ufanye zaidi. Kitale alifanya, mimi nimefanya, akaja akafanya zaidi, akaongeza na vitu vingine akaondoka.
Lakini katika ufanyaji wako sijaona kuna namna yoyote ya wewe labda kujiwekea alama, kuwa na matattoos, kuvaa pensi na mabuti makubwa let's say, kutembea na mapanga. Why yani wewe inakuwa ni normal na wengine inakuwa ni hivyo, au unasema wao ni wanazidisha creativity?
Labda nakupa mfano mdogo. Mimi sanaa na sijaisomea, ila Mwenyezi Mungu amenipa tu kipaji na naona nafanya na talent hiyo. Unajua kuna muuni. Sawa? Kuna muuni. Muuni unajua kwanza sio mchafu. Unajua vizuri. Kwanza waelewe watu. Muuni cha kwanza, muuni sio mchafu. Muuni tu anakupa ila itikeli, ana discipline, afu mkweli kuongea, ukienda yuma yeye anakuweka hivi. Anapenda, ana care, unaelewa vizuri. Alafu kuna bandit. Yaani banditi wale maharamia. Ndio wapo, ndio watoto sasa hivi wanaigiza maguu yamechanika chanika, wamejichora chora matatu usoni, manywele wachafu, misela. Panga anatembea nalo hapa mpaka Kariakoo atumii. Yaani sasa panga ulitembea nalo mpaka Kariakoo utumii, halina damu. We msela, we chizi.
Au mabandits.
Alafu kwa sababu kuna wengine sio hawaagizi usela. Unajua usela sio mchafu au sio kuvaa vinguo vichupi vinini. We chizi, kwa sababu hamna msela wa hivyo. Naturally mimi nakwambia. Kama unabisha tutembee mimi na wewe hapa paki, twende mpaka tuseme mpaka Manzese, si ndio kuna wasela hapa? Au twende Tandale hapa kwangu, tuna wasela nyuma hapa. Tutembee, kama utakuta msela nguo imechanika, sio imekaa hivi, sio ni alafu mimi msela, alafu anapanga anatembea hivi. Hakuna.
Yeah.
Kuna watu wana over hivyo vitu. Unajua panga tumia kwa sababu labda kama mtu kazingua umeonyesha kidogo, umemtulisha mshindo, umefunga. Alafu wasela wa sasa hivi wewe angalia kila mtu utasikia mimi 26 number. Sio wanasemaga nini nini, zipi zipi ziki zako, zipi namba. Yaani wewe unatuletea South Africa, Dar es Salaam kwa Mama Samia, we choko.
Ula ula wanakwambia.
Wewe hakuna hivyo vitu. Mimi nakwambia kitu. Mfano wewe unajiita msela. Sawa? Unajiita msela, una historia gani ya usela? Muulize mtu una historia gani wewe nani muuni? Una historia gani wa uuni? Unaelewa vizuri? Alafu pia nasikia sikia tu sasa hivi kuna watoto wanakuja wanajiita sijui mi rais. Wewe rais basi wewe mama yetu. Yes, rais si mama. Sasa unajua rais ni mama yetu, Mama Samia. Kama yeye rais naye mama basi pia.
Kuna rais wa masela unajua.
Si ndio mama yetu pia naye pia yule basi.
Ushamjua lakini rasta fulani hivi anavaa pini masikioni.
Kuna rais wa msela, hakuna.
Ogopa.
Sasa yule bado ndo nani?
Yule ndo rais wa masela.
Hey, bwana, maisha yanaenda speed hivi. Du, ndio imekuwa hivyo.
Na juzi nilibahatika kupiga naye story na nikamuuliza na nikamwambia vipi kuhusiana na mchango wa Baga kwenye tasnia yako na nini, unasemaje kuhusiana na Baga? Akaniambia Baga ni mtoto mdogo sana, mdogo wangu. Hivi ni kweli anachozungumza akakupita kwenye upande wa umri labda wa kisanaa na maisha mengine ya kawaida?
Labda nikwambie kitu kimoja. Yule mimi ni mwali wangu.
Yaani ukizungumzia mwali unaniacha hoi.
Yaani nazungumza yule ni mwali wangu, yani kigoli wangu.
Kiaje?
Yaani unajua mwali unamfunda, unamweka maua, unampamba. Unaelewa vizuri? Yule mimi ni mwali wangu na asifikie huko anakokwenda kubaya. Yule chizi ana akili. Unajua? Vitu vipo vina unajua sasa hivi mtu akipata upenyo wa kuigiza, Sawa. Akionekana na watu baadhi basi anajitabanisha tabanisha, yani anajitabanisha. Alafu maisha yapo hivyo ujue. Fanya kazi watu waione. Yule ana movie gani ya peke yake? Movie tu. Mtajie movie yake tu. Usizungumzie kwa sababu mimi nimemjua kupitia ma legend kama Mkojani, nimemjua kupitia Tini White, kina Lingo, Macintosh ndio nimemjua kupitia huko. Anitajie movie yake moja ambayo ikaenda. Kwa mfano mimi sina movie yangu najua. Kuna Babylon, kuna XXL, kuna Kauzu, kuna Elimu Mtu. Na mizifanya mimi mwenyewe nimetia hela, mimi mwenyewe nimefanya na zimeondoka na nimepata hela.
YouTube huko na movie zake.
Sasa hizo sasa YouTube simekuja watu wameanza kufanya juzi. Umeelewa vizuri? Sizungumzii ukiwa wa zamani ndo msanii, wa sasa hivi sio wasanii. Kuna sasa hivi wapo kama kina Clamwas, wapo sio kina Chado, wapo wanafanya vizuri. Sio? Lakini hawaongei, kazi ndo inaongea. Sio? Kwa hiyo alafu nimesikia amesema kwamba mimi mbaya, mimi kwa makebi sio mchizi boti, mimi mbaya. Mzee, muuni sio tu sura. Kuna mtu anaitwa TI, unamjua hapo Marekani.
TI.
Yule ndo anaongoza kwenda jela asilimia nyingi sana jela. Tena kesi zake sio nini? Kavunja, kapiga bunduki, kachukua gari, kafanya. Ukimwangalia TI ana tatu, ana ta nini wala hereni kama sisi tunavyovaa.
Yeah.
Mnyamwezi lakini. Kwa hiyo huu ni sio ubaya, huu ubaya sio jambazi. Watu wanashinda kula huyu labda si nizungumzie kitu gani? Sasa yule basi sio ajiteni, yani si ni. Kwa mtu hata tumtoe tu mtaani akiwa mbaya muuni. Yaani tufanye hata wewe baba yako ndio. Ukiangalia kama kuna series imetoka hapa ilikuwa inaitwa Connection.
Connection.
Ukimwangalia baga ya mule, baga fulani hivi, shati, tai, nini kanyonga, nini katu. Unajua vizuri.
Usafi.
Kauli nzuri, unajua vizuri. Hana mbwembwe, nywele kachana.
Romantic.
Ndio maana ya sinema. Sinema unajua usiishi maisha tu mimi ndio mimi kila siku hivyo, no. Badilika. Ukimwangalia baga kuna series sasa hivi ina trend tena ipo kwenye YouTube ya Chado. Inaitwa Mission Impossible. Ukimwangalia baga mule mteja. Lakini mteja mbona anavaa tu fresh ya mteja. Ukija kumwangalia baga mwingine ambaye baga anafanya anakuwa muuni kawaida. Kwa hiyo sasa mtu asijiongelee akajisema yeye ndio bora au ndio nini. So haipo hivyo. Alafu muuni gani anakuwa king'asti bwana, tuacha mambo.
Ah, kakangwe.
Muuni anakuwa king'asti. Si haso wewe, si big time haso. Alafu sisi wenyewe watu tulembe, sisi hatujai kulingishia maisha ya magari. Sisi tushanunuaga hayo magari, wanaojua wanajua, tusha drive mamipira, hatujai kupewa na mademu au hatujai kupewa na mtu yoyote kwa hela zetu.
Nataka nikukatishe kwanza.
No.
Nilimuuliza Nagwa, nikamwambia unaweza kutaja jina la Baga? Akaniambia why not, nishindwe kutaja.
Sawa, nataja na anaua sometimes naangalia.
Jina lake unaweza kulitaja?
Of course ni kijana ambaye anafanya, lakini sasa yeye anafanya ana over, abadilike. Kwa sababu hata mwenyewe nisha kumwambia kuna siku moja tushakutana na shughuli, nikamwambia wewe nani, wewe kijana, wewe nani, nani?
Nagwa.
Nikamwambia wewe sikia. Uuni wako alikuwa yeye na mtoto mmoja hivi mweupe anachezaga chezaga naye. Nikamwambia wewe mwambie sio ndo mtaga baba si nani. Mwambie abadilike, uuni haupo hivyo. Uuni kuweka malasta, kufanya nini? Rasta sawa. Unaweza kaweka kwa sababu hiyo ni hobby.
Yeah.
Sawa. Lakini huu sio ti kwa sababu umejichora chora madini, unavaa nguo tena imechanika hapa. Hapa imechanika, huku imechanika mpaka huku. Huku mgongoni imechanika, sio nini unatembea tu na mapanga mabuti mchafu ndo muuni sasa.
Yeah man. Haifai ile.
Hakuna kitu kama hicho wewe. Wewe. Hakuna hicho kitu kama hicho. Nimekwambia kafanya movie gani yake imeondoka. Tutoe cover za movie hapa naye atoe cover za movie ambayo bana movie imeenda. Afu yeye asizungumze sio nani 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 hii imeenda. Mimi nimekanyaga. Mimi mpaka na vizazi kuna mtu. Kwanza ule mwali wangu ule, mwali wangu ule Nagwa. Yaani hata yani watoto wangu chini kama Rukei akanyagi.
Unavyozungumzia mwali, mimi ninavyofahamu mwali ni mtoto wa kike ambaye yuko ndani amewekwa.
Sidhani naweza kaa naye mwanamke pia.
Yaani Nagwa anakuwa mwanamke tena.
Yaani nazungumza hivi maana mwali mimi naweza nikamfunda.
Wewe unaamini
Yaani mimi somo yeye mwali.
yeye mwali?
Yani mimi somo yeye mwali. Umeelewa vizuri? Kwa mimi somo wake. Unajua mimi sio rais wa mtaa. Mimi ni msanii ambaye anabadilika kutokana na mazingira. Unavyotaka mimi nataka, na kama hutaki nataka hivyo hivyo. Tunakuletea script yako mimi naibambanya hivyo hivyo na baruza tunaondoka.
Mwali unasema kawa king'asti.
Bana we.
Tuacha ya mambo utakuja kuambiwa tu siku. Yaani mimi wewe Muni hayupo. Muni natural na familia yake, anaishi unakaa na familia yako natural. Tusongee vitu vingine vya familia tuachane navyo. Pote ya pwete atajua mwenyewe.
Lakini unaweza ukaikataa familia kwa sababu labda umekutana na mwanamke mwenye pesa ukaikacha familia yako kabisa? Wewe hapo binafsi.
Mimi bana, cha kwanza Paki, labda nikwambie kitu. Mimi siwezi kuingia sana kwenye swala sana la familia kwa sababu familia wanajua wenyewe huko.
Wewe binafsi unaweza
Mimi binafsi sijawahi kuishi na mwanamke kwa sababu mimi nagubu. Umeelewa? Sijawahi kuishi na mwanamke ili pika pakua ndo tupo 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 tupo. Mimi nagubu ujue.
Kwani Lulu Diva ulikaa naye muda gani?
Miaka 5 6
Alikimbia kwa sababu ya gubu?
sijaishi naye lakini anakuja ghetto anakaa wiki mbili anaondoka. Wiki moja mbili tatu. Yaani kwanza mimi katika maisha yangu sijawahi kukaa na mwanamke kukaa naye ile toka asubuhi. Na napenda nifanye hivyo. Ila labda mimi sio niseme sio na pepo sio mbaya. Napenda mwanamke niishi na umri sasa ushaenda natakiwa tuishi na wake zetu. Lakini mimi kitu ambacho ninachokuwa nao mimi naongea mimi ujue mimi sifichi kuficha ficha uongo. Mimi nagubu mzee. Yaani mimi nagubu, afu mimi pia na ubaili wa mambo hela ubaili huu. Nao na sio ubaili kwa sababu riziki zenyewe zimekuwa ngumu. Mwanamke atakompa 50,000, kwa 50,000 atanunua sio nini na nini. 50,000 asanunua nguo moja tu.
Nguo moja.
Sio sio bwana. Sasa wewe unaweza kumpa laki au 50,000 akaenda kununua nguo moja utalaumu. Mimi kwa mimi bina kwa wangu kwa nini? Ngoja kwanza tutafute hela. Mimi nikishapata hela of course nitajirekebisha vitu vyote. Umeona vizuri? Kwa sababu mimi sinaga nyota kupata mademu kama wenzangu wanaopata na mahela yao. Kwa sababu mimi si mtoto wa mama ntilie wali kula makoko tuachie. Mimi mwanamke hawezi kukaa kanipenda mwenye hela kwa sababu mimi mtu akiona kabisa mwana huyu beach boy miausho. Unaona vizuri, sina sura, sina hela, mbaili, sasa mwanamke atanipenda mzee wa kazi? Mimi ndio maana sometimes nakwambia kitu.
Sawa wengi.
Sichagui, sibagui, anaonikojoza simjui.
Fahamu.
Eh, baba we.
Ngoja toboa pua mshikaji wangu.
Ndio maana nakwambia wali ndo natoboa. Si kwetu kule Morogoro. Mimi mtu wa Morogoro unajua? Ukimweka mwali unajua mtoboe. Muulize mtu wote una nini yani unampamba hivyo hivyo. Wali unatoboa pua pua pua. Lakini pia ingine sio wali tu, ingine fashion. Kwa wanaume fashion kuna Tupac kashatoboa kwa Umarekani huko, Marekani sasa.
Wale fasheni wale. Kibongo bongo hapa.
Mimi mbongo tu, mimi taila wa kibongo. Unajua vizuri ndio maana nakwambia mimi kitu unikuti kusema mimi hey, namba sio 6 life nini. Ile kacha washikaji huko.
Juu.
Mimi na of course napenda lakini ndo kacha yao kaburu. Napenda kwa sababu zile kacha 6 number nazipenda nazofanya lakini sio kacha yangu. Unajua vizuri. Na napenda labda script itoke mtu aandike, mwandishi. Script andike, mimi natakiwa nicheze kama mkaburu, nitaiangalia nitafanya. Ndio maana nakwambia kitu kwa mimi nafanya, sio msanii wa kusema mimi sio rais wa mtaani, sio mimi ndo nimeanzisha kufanya si gang ya nini. Mimi sianzishi chochote nafanya. Ndio maana nakwambia kitu, kuna baga anaweza kuvaa suti, shati. Kuna baga anaweza kacheza kavaa kibukta, kuna baga anaweza kuvaa jeans, kuna baga wewe unavyomtaka wewe kumtumia baga, mtumie kwa hela yako unayotaka. Bana baga namtumia kwenye movie yangu katika staili hii, namtumia kwenye nabadilika. Lakini sasa nikitaka kusema mimi si ndio mtoto wa mtaani, sio nini na nini, sio mimi ndo rais. Rais ni Mama Samia tu. Wewe naye anajiita rais pia mama.
Ni mama.
Rais mama. Kama yeye mama poa, rais ni rais mama.
Ni mama.
Kwa hiyo mtu anajiita rais naye mama.
Oh yeah. Hivi mtu ambaye anaingilia michongo yako, anaingilia life yako ile in deep, anaenda kusnitch michongo, ana snitch hadi familia, ni adhabu gani rahisi ambayo utampatia huyu mtu?
Umeelewa? Kwanza unaona mimi sikaribiwi. Shangaa hata watoto wengine wananizoea zoea siku mimi sikaribiwi agafu sijaribiwi. Umeelewa? Ndio maana sijaribiwi, sikaribiwi, siguswi. Ina maana mtu kama huyu anakaa mbali na ushaona hata simba anakiwa mbuga yake, hata akiwa karibu hapa simba anakamatwa anatafutwa hata usiku mzima naye kwa mbali. Kwa sababu sina mazoea hayo ya kishamba. Unajua?
Wamekuzoea vipi sasa?
Siku zozote unajua, siku zozote huo mwanamke ndio huwa anajishaua shaua. Unajua? Na mwanamke lazima asema akikaa atamisi mumewe. Umeelewa hiyo eh? Shikilia namba hiyo. Mimi na mtu afu mtu sasa hivi unajua hizi simu zinadanganya sana. Mtu akishakuwa labda na like 20, 50, 100 laki anashajiona yeye superstar.
Umeelewa vizuri? Na kati hivi vitu unajua unategemea na matumizi yako ya simu. Ilivyo ukiwa na posti mara kwa mara, naona watoto wanapenda kuingia nini, mnaita nini? Live hii. Ya.
Mr. Live, TikTok live.
Sio nini zile nini maua, sio ile zawadi ndo wanapenda hayo, ndo wanapata hizo.
Tap screen.
Mimi sijui ama mimi mshamba ujue.
Yeah.
Serious nakwambia mzee.
Yeah man.
Mimi mshamba, serious nakwambia. Mimi mzee, historia yangu kwa hadisia utanini. Mimi kipindi hiyo mimi natoka Morogoro, mama kanipeleka shule ya Uhuru pale kwenda kusoma. Pale shule ya Uhuru ilikuwa inaitwa mchanganyiko ile.
Changanyika.
Tunasoma na walemavu wa macho, najua zile.
Lemavu, yeah man. Watu tengo maalum.
Mimi sio uuni, sio nini, utoto sijui. Oya, sikwambii mimi mama yangu ile anajua kila kitu. Yaani mimi nishakutaka kumtia mlemavu tu kwenye mtaro. Haki ya Mungu nakwambia kitu. Baadaye yani ninavyozidi kukua na wewe mimi ujue mimi natakiwa niende siku nikaungame kama kanisani au msikitini nikaombe kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimefanya vya kijinga jinga. Unaelewa vile, lakini ujue kusikia mimi namdisi mtu kishamba. Mimi sizoeleki, sivumiliwiki. Unaelewa vizuri, sina mazoea na mtu.
Usinizoee.
Mchongo ndo huo. Yaani wewe mtu tu unakuja una vitu vyako viwili vitatu basi tayari mimi star star. Mimi superstar, mimi superstar. Sasa mimi sijui nini maana superstar mzee. Mimi huko naigiza tu kupata riziki, mimi na familia na watu wale. Kwa huko naigiza tu, ila nashukuru tu kipaji, unasema bado unajua kuigiza, unajua kuigiza hivyo. Lakini mimi sio nisemaje, sio rahisi. Rahisi ni mama.
Mama.
Mjadala ndo ndugu yangu nakwambia mimi sasa hivi na vijana wangu wale Lukei na Bangala, soon nitakuja kuona kwenye kazi zangu mpya, nitakuja huko kwa YouTube kwao tushindane huko.
Tushindane.
Tufanye kazi huko huko.
Oh yeah.
Tutafanya tu kazi huko, watu wazione, watu wache waongee.
Mziki umekushinda.
Kweli mziki umenishinda. Kwa sababu gani? Nimefanya nyimbo. Nilifanya nyimbo nimeshindwa kwenye stage kupanda, naogopa. Manchebe kila twende kwenye stage. Kupanda kuifanya kushika, naona dai. Sasa pale kukosea kuimba kidogo, tunapigwa makopo pale.
Mziki jao.
Tuache watoto ambao wanapiga makelele. Kwanza ule mtoto alikuwa anacheza katika viuno, mcheza baa, alikuwa anacheza baa.
Mtoto gani kakangu?
Nagwa alikuwa anakatika anacheza baa huko, sisi tumekuja kumjua.
Nagwa na wewe na ule utukutu wake kakangu.
Mtukutu wapi mtoto kiuno laini yule.
Anakatika kabisa.
Jamani, yule dogo alikuwa anacheza Mbagala huko, kuna alicheza show. Labda hiyo rahisi ya kucheza show. Alikuwa anacheza show ndo kazi. Oh, ukiingia hata uonagi sometimes anaweza akapita hapo akaanza kukatika. Sasa kwa hiyo leo hii umekuwa tena wewe rais wa waigizaji tena. Du. Yaani kwenye ushakuwa kutoka kwenye kucheza show umekuja rais wa waigizaji. Ah, mimi sitaki bwana.
Changanya. Malize. Tumalize kakangu. Situsamee bwana. Niambie. Sifa kubwa ya mitaa ni ipi? Sababu sometimes tunapokea maoni tunaambiwa mitaani huko pia kuna sifa kubwa sana ya watu kurogana, ushirikina. Hatufahamu ni vipi, kwa sababu wewe ni rais, tukupe tu hivyo bana. Unaifahamu mitaa kweli kweli.
So rais.
Basi wewe ni jamaa ambaye mitaa inakuelewa kweli kweli. Ni kweli kuna sifa hizo za kishirikina kama watu wanavyosema?
Sifa za mtaa au sifa za uswahilini tunapoishi. Unatakiwa cha kwanza kuishi kwa kujishusha. Haijalishi wewe unacho au umekosa. Na hata ukipata basi jaribu kujichanganya na baadhi ya familia kadhaa, kushirikiana nao ili namna jinsi ya waone na wewe kumbe ni mtu wa kawaida. Lakini ukikaa katika hiyo mitaa kujitabanisha tabanisha na kujionyesha wewe ni zaidi ya wao, otherwise utasikia maneno mabaya unazungumziwa wewe, utaambiwa tu jamaa sio mwanamume, hata kama mwanamume rijali utaambiwa ule shoga. Unajua atakuja tu maneno ule bwana jamaa, yule jamaa usalama, maneno ya Uswahili kwetu. Akirudi tena jamaa, unajua yule pale jambazi, vitu vyote vitakuja. Lakini ukiishi kwa kukaribiana nao, japo hata usikae nao, ila ikitokea jambo upo nao sambamba. Maneno hayahumi na maneno yapo hata ushuani kwa wanakoishi wao, lakini hayatakuuma sana kwa sababu watakuongea hawatakumaliza, kwa sababu ulishakuwa ni jamaa yao. Umeelewa? Mtaa hutaki kujitabanisha tabanisha. Mtaa unataka ushirikiano na kuwa pamoja, na sio eti leo umevaa nguo safi bahati mbaya, kwa sababu sisi tunapokaa tuna watoto wengi mzee. Mtoto bahati mbaya akakugusa hivi ukampiga, vipi sio na nini, shughuli utaiona.
Hiyo ni mbaya.
Sijui kama jioni yenyewe itafika vizuri. Utakuta kwa serikali za kwa mjumbe utaipata, kwa mwenyekiti ipo, unaitwa, sawa, una barua zako, barua unazikuta. Na maneno tayari unazungumzwa.
Sawa, utakuta mlangoni kwako sabuni wamekununulia. Si mtoto kachafua umempiga, yani sabuni kama sabuni yake hii hapa. Asiambie kitu na barua yake. Akija mbakaja, yani haya maneno yatakupo mengi.
Yanakuwa mengi.
Bibi anaishi Uswahilini, tena Uswahilini haswa. Wewe unapajua nadhani Uswahilini kwangu.
Yeah, nyumbani.
Mimi hamna waandishi wasipojua Uswahilini kwangu. Wanapajua Uswahilini kwangu.
Mbona upendo sana na sisi wewe.
Ah, sana, yani sana. Mimi siwezi kuishi maisha ambayo ya kunaigiza una buku wakati mfukoni una mia. Alafu baadaye ukitoka nje watu wanaona maisha yako ya mia. Huko wewe umetuigizia una buku. Uongo. Kama mwanangu mimi maisha yangu ya kuungaunga nige hata buku mbili rafiki yangu nauli.
Sawa, tunamaliza bwana.
Nige hata buku mbili nauli.
Tuzo ya YouTube ipo.
Pikipiki nauli. Sina gari mimi, fala tu.
Sawa, big time. Tunamaliza.
Mimi fala mmoja.
Unasikiza mziki mshikaji wangu? Sana. Umelisikiliza?
Hiyo nauli kwanza utatoa ndugu yangu.
Nakupa nauli.
Sawa.
Ile story ya Hasani umeisikiza? Kuna ngoma imetoka hapa, story ya Hasani, Meja Kunta Mabantu Chidi Benz.
Na Chidi Benz ya.
Hapa kwa Chidi hapa. Hivi ulimsikiza Chidi vizuri alichokiimba mule ndani?
Mimi bwana, mimi ni fan sana wa yule jamaa. Bwana Rashidi mimi fans wake sana, nampenda sana. Ila mule mimi binafsi kanizingua, sijamuelewa binafsi. Kikweli katika fan mimi ni fan wake mkubwa, lakini kuna ile nyimbo. Unajua sio kila nyimbo unaweza ukaipo nini. Mimi ile nyimbo video kali of course, bonge ya video. Ila sasa Chidi mule ndugu yangu sio kafanyaje? Yaani sijajua, lakini kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, anajua yeye mwenyewe alichomaanisha, lakini mimi binafsi hajanishawishi. Naona kaka kanivuruga. Yaani kanivuruga sana yule baba.
Yeah.
Yule baba kanivuruga mule kiukweli. Sijapenda. Yeah.
Hivi Chidi ana sifa zote za kuishi kwenye mitaa ambayo ina wale watu nginja nginja eh?
Mtaa ujue si mitaa tunaishi sisi, hata wewe unaishi. Ila sipokuwa nishakupa hiyo principle.
Nimeipata hiyo.
Yeah, hiyo kuishi na watu hivyo poa, lakini usiishi kimashauzi, baadaye ukaja kuambia watu wewe rais. Oya. Yaani umekuja mitaa umewakuta watu afu wanaishi afu watu wenyewe kaunta. Unajua mtu wa mtaa anakukontaa mtaa wake na mazingira hiyo.
Yeah.
Afu ukajikuta wewe rais. Wanaona kama wanakurocha. Kwa mtaa mtu yote anaweza akaishi. Chidi of course ana mitaa kama ya kwetu Chidi. Yule anabaruza.
Anaishi sharp.
Anaishi, anabaruza.
Anakomaa eh?
Anabaruza Mnyamwezi anabaruza.
Mimi bwana kakaangu bwana, mimi nashukuru kwa time yako, lakini pia unaweza ukazungumza na fans wako bana, maana wana miss sana kuona kazi zako bana. Kuna kazi fulani wana miss, kuna kazi moja nishe kuiona na unatoroka jela, mdogo wako design kama yuko sawa hivi eh. Zile watu wana miss na nini eh, nilitamani sana kuuliza kwa nini hatufanyi mwendelezo wa kazi kama zile?
Ya. Mwendelezo upo na hapa ninapokuambia kijana wangu Lokei anaandika, yupo Tanga, nimeshamsafirisha yupo zake Tanga huko katulia anaandika kwao, kwa sababu akikaga tu kwao anasema yeye anaweza kufanya kitu kizuri kuliko huko kwa sababu ya ushikaji purukushani.
Purukushani.
Kwa hiyo kuna vitu vizuri vinakuja pia. Ningependa watu kwanza wajue kwamba ninachokifanya mimi nafanya kwa niaba ya jamii inayonizunguka. Sifanyi kwa niaba mimi kuwa kusema mimi rais au kufanya mimi sijui ni kingi. Mimi nafanya kutokana na jamii iliyonizunguka. Alafu mimi sio msanii useme tu msanii muuni, sio msanii muuni kwenye kazi. Mimi sio muuni.
Maybe show tu.
Mimi mshikaji tu. Hamna, mimi baba paroko.
Buku fulani chini, modo fulani hivi.
Hamna, mimi baba paroko. Unaona, mimi mtu wa chachi chachi huko. Anza, unaona, big time askari wangu.
Bwana, big time kakaangu bana. Nilikuwa na Baga Mteme. Baga kauli yake ni moja tu, anakwambia mtaani hakuna rais. Rais ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi wengine wote si marais bana. Sasa sijui urais mnaopatia wapi?
Rais ni mama.
Rais ni mama kama anavyoniambia hapa, na mimi ni Bouta Park. Hakikisha unabaki na sisi, unazidi kupata update na burudani nyingi kweli kweli unazipatia hapa. Leo tumeanza hivi, kesho sijui inakuwaje. Tuna enjoy eh?